Sikia mbiu. Kuwa mwaminifu kwa Mungu Baba sio kinga ya majaribu. Kumcha Bwana hakuondoi changamoto za dunia hii. Twapaswa kumshukuru Mungu wetu kwa kila jambo mbele yetu. Maisha yakiingiwa dosari, Mungu bado anatujali. Twapaswa kumshukuru Mungu wetu kwa kila jambo mbele yetu. Maisha yakiingiwa dosari, Mungu bado anatujali. Unapochagua zingatia hili, Yesu ni mshindi, alishinda mbinguni, akashinda tena msalabani, atashinda tena siku arudipo. Unapochagua zingatia hili, Yesu ni mshindi, alishinda mbinguni, akashinda tena msalabani, atashinda tena siku arudipo. Ayubu alimcha Mungu sana, lakini alijaribiwa, alipoteza watoto na amali pia aliugua sana. Ni Mungu aliyeruhusu hayo ya mpate Ayubu. Hata sasa binadamu tuna maswali juu ya nguvu za Mungu. Ni Mungu aliyeruhusu hayo ya mpate Ayubu. Hata sasa binadamu tuna maswali juu ya nguvu za Mungu. Unapochagua zingatia hili, Yesu ni mshindi, alishinda mbinguni, akashinda tena msalabani, atashinda tena siku arudipo. Unapochagua zingatia hili, Yesu ni mshindi, alishinda mbinguni, atashinda tena msalabani, atashinda tena siku arudipo.
Ni kweli kama waimbaji walivyoimba, adui wa kwanza kabisa ni mwili wako mwenyewe. Unalala naye, unaamka naye, na huyo ndiye ndani yake panaishi vitu vingi. Mojawapo ni ubinafsi, naishi uchoyo, unaishi humo humo, tamaa mbaya inaishi humo humo, lakini kupitia Yesu Kristo tunapata ushindi. Leo natamani tuangalie kwa nini vita? Kwa nini vita? Kwa nini vita? Na wimbo ambao tumeimbiwa unahusu vita. Sasa tuandaane katika akili kabisa. Hakuna Mkristo yeyote aliyempokea Bwana Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake ambaye anaitwa ndani ya Ukristo kukaa kizembe. Hayupo. Ni kweli katika nyimbo au wakati ukiitwa kuingia ndani ya Yesu unaambiwa mambo sawa sawa, si ndio hivyo eh? Lakini lazima utafsiri sawa sawa hiyo uielewe maana yake ni nini. Yaani ukisikia mambo yako sawa sawa, wengine wanafikiri kwamba akishaingia ndani ya Yesu basi ni raha. Kuna nyimbo pia zinasema ni raha. Tambarare, hiyo kwamba ni tambarare kwa Yesu ni tambarare. Sasa anaingia na hiyo dhana, akija kuona milima anashtuka, hivyo alichoniambia ni sawa au si sawa?
Ni kawaida, hizo ni lugha zinatumika, lakini tuelewe zina maana gani. Nabii Yeremia mwenyewe alimuelewa Mungu tofauti. Mungu alipomwambia nalikujua, anasema tangu ukiwa tumboni, akamwambia kwamba nitakuwa na wewe kila mahali. Siku moja mwanaume akajikuta yupo kwenye shimo la kisima na kina matope, yuko ndani. Akajiuliza, hivi ndio Mungu aliniambia hivi? Maana aliposikia Mungu anasema nitakuwa na wewe, akajua ni tambarare. Ni kwenye nyumba nzuri, anakula vizuri. Akajikuta sasa kwa kutangaza neno la Mungu huyo huyo sasa anajikuta yuko kwenye shimo. Yaani sio kwamba ameiba, usije ukaelewa vibaya. Yaani kinachompeleka shimoni ni neno la Mungu huyo huyo. Amehubiri na akakamatwa, na Mungu hakumpigania, na malaika walikuwepo na hawakuingilia kati. Akajikuta yupo kwenye shimo, sehemu ambapo pamejaa matope. Alipotoka akaandika maneno haya, anasema Bwana umenihadaa. Kwa Kiingereza ni tamu zaidi, maana anasema God you have tricked me. Yaani umenitrick. Uliniambia tutakuwa wote, umeniacha mwenyewe huko. Katika manabii katika Biblia ambao tunaweza kuwasema vibaya, lakini Mungu alichukuliana nao kwa jinsi walivyo. Mungu anapenda mtu ambaye ni mkweli kutoka moyoni. Sio kana kwamba Mungu hawezi kusoma moyo, anasoma, lakini anatamani na wewe uwe udhamirie kuwa mkweli, ndiyo unasaidika kwa urahisi. Yaani mtu ambaye ni mnafiki ni ngumu kusaidika. Yona mimi nampenda sana. Yona, nimesemaje? Yona muone vile, lakini mimi namkubali sana. Tutamsema na ubaya wake, lakini yule jamaa ninamkubali kabisa. Ndio maana hata Mungu alimfanya kuwa nabii. Ni mkweli kutoka moyoni. Nenda ukahubiri, jamaa kagoma kabisa, siendi. Mungu akakazana, sijui alipiga maono gani na vitisho gani, mimi sijui. Lakini asubuhi anaamka, anafika sehemu ya kukata tiketi, akaamua kwa makusudi kabisa, akaenda sehemu nyingine na kuingia kwenye meli ya Tarshishi. Yona haishii hapo, akaamua kwenda chini kwenye mizigo inapokaa ya ndani huko. Maana anamjua huyu Mungu wake vizuri, kwamba unaweza ukakaa karibu na mtu, Mungu akamshushia mafunuo, akakuambia maneno ya kimungu, ukajikuta unaanza kujutia. Sasa naenda kukaa sehemu ambayo roho wa Mungu hafiki, ataongea na mizigo. Akasahau kwamba Mungu anaweza akatumia chochote anachokitaka. Na kibao kinageuka, muone Yona. Wala swali ni kwamba wewe ni nani? Ndio swali la kwanza, mnakumbuka vizuri eh? Anaulizwa wewe ni nani, ni mtu wa kabila gani? Hakujibu yote hayo, anasema mnazunguka tu, hizi ni stori za ukweli. Uko hivi, mimi ninamcha Mungu aliyeumba mbingu na nchi na hii bahari hapa inayotusumbua. Halikuwa swali la msingi, ila anawajibu ambako hawakuuliza. Ni mkweli kabisa. Akahubiri injili vizuri kabisa. Anyways, nisiite injili, akatoa taarifa, maana injili ni habari njema. Yona hakuhubiri habari njema, yeye muda wote anawaambia tu Ninawi itaangamia. Hawaambii mfanyeje. Ni sana mtu anayesema mna dhambi mtachomwa moto, alafu anamalizia hapo. Sasa hata hawaonyeshi kwamba Yesu huyu hapa anahitaji akusafishe. Yeye hamalizii. Akaenda juu akasubiria Ninawi ifanye nini? Ichomwe. Kumbe huku watu wamefunga. Yaani hata wewe ungekuwa Mungu ungewasamehe. Unaweza ukanitazama ukasema unawasameheje? Umewahi kukutana na watu ambao wamefunga binadamu mpaka wanyama mpaka mbuzi mpaka mbwa. Unakutana na mbuzi barabarani amevaa magunia. Ukiuliza jamani kuna nini? Nasema tuko kwenye maombi. Mungu gani mwenye roho ngumu ambaye niliwaambia hapa jana ya kwamba mgogoro wa Mungu na Sauli haukuwa matendo yake mabaya, ilikuwa unafiki. Sauli ana dhambi, akiambiwa una dhambi, umekosea, anajitetea. Watu ndio wali. Kijana unabanwa na Roho Mtakatifu anakubana moyoni, anakuambia wewe kijana umezini. Unasema alinibana tu. Yaani kuwa tu muwazi, mwambie Mungu hapa nimechemsha. Mwangalie jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Sasa sikiliza. Unapoingia katika jumuiya ya Kikristo, huwezi ukakaa hivi kienyeji. Kila aliyeingia humu ni askari. Kila aliyeingia humu ni mpambanaji. Lakini huwezi kupigana vita vizuri kama hujui kwa nini unapigana.
Unapigana kwa ajili gani? Hivi lengo ni nini? Nyie mnajua zamani, vijana siku hizi hawezi kuipata vizuri, lakini mchungaji Shauri wanaelewa. Kulikuwa na ugomvi wa vijiji, vijana wa kijiji na kijiji. Na unawaka kweli kweli. Lakini chanzo unasikia tu jamaa mmoja. Kisa nini? Sema alienda kule akapigwa na wale wa upande ule. Hiyo tu ndio sababu. Kwa hiyo naambia wenzake twendeni tukalipize kisasi. Hata wewe unaposema ninapigwa vita, umekaa chini ukajiuliza napigwa vita kwa sababu gani? Kuna nini? Hivi hii vita inafaa kupigana? Ndugu zangu mlioko hapa, kuna wakati mwingine kuna mashambulizi yanakuja kwenye maisha yako, hayafai hata kujibu. Yaani sio saizi yako, unapoteza muda. Yaani kuna matusi utatukanwa, unatakiwa tu yatazame namna hiyo, useme hivi la kujibu hili. Achana nalo, songa mbele. Haleluya. Haleluya. Kwa nini vita? Jambo la kwanza kabisa liingia akilini mwako. Sababu kubwa ya shetani kukushambulia ni kwa sababu wewe unafanana na Mungu. Kwa hiyo hata usije ukasema kwani nimekula cha nani? Hata usipokula cha mtu, mgogoro sura yako ndio imekuponza. Oh, Mungu atusaidie sana. Yaani kuna saa tu shetani anakuangalia namna hii. Ni sawa na binti aliyekosana na mchumba wake, alimtendea vitu vibaya sana. Walikosana kabisa, wakaachana. Yule binti akawa anashika picha, anaichoma visu. Shetani alivyomshindwa Mungu amegeuzia kibao kwako. Na ili ukilijua kwamba hii ni vita ya Mungu na shetani, ndipo utajua kwamba kila kinachokuja kwenye maisha yako sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya Mungu. Hata tunaongea mambo ya kiuchumi hapa, ndipo utajua kwamba hata ile mali unayoambiwa utaipata sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya Mungu. Soma Biblia yako vizuri. Mungu anataja kwa nini alimbariki Ibrahim. Anataja sababu. Si kwamba alibariki tu ovyo ovyo. Wakati wa Ibrahim kulikuwa na mgogoro wa miungu, kila familia ilikuwa na mungu wake. Na wakati ule kulikuwa na miungu ya Wahiti. Walikuwa na mikataba yao. Ilikuwa ni masharti kwamba Mungu yeyote anapoabudiwa na jamii fulani ya watu lazima aibariki jamii hiyo kiuchumi. Ilikuwa ni sharti. Kwa hiyo zama zile ikitokea hujafanikiwa kiuchumi, ni ishara ya kwamba Mungu wako hana nguvu. Kwa ukiona mbuzi wako wanakufa, ukiona ng'ombe wanakufa, hawazani, hakuna mapacha, inabidi uangalie kwa jirani yako. Na unamuuliza, wewe unamwabudu Mungu yupi? Anakuambia Mungu wangu anaitwa fulani. Unasema nipe, na mimi nimemkubali. Usimuone Mungu anapokuja baadaye kwenye kitabu cha Ayubu kinapoandikwa, kitabu cha Ayubu kimeandikwa kujibu hoja ya Wayahudi, ambao Wayahudi waliamini ya kwamba kila aliyebarikiwa kiuchumi ni mtakatifu na kila ambaye hana baraka za kiuchumi ana dhambi. Ndio ilikuwa akili yao. Ndio Mungu anamtuma Musa, ambia kuna mtu alikuwa katika nchi ya Usi, katika watu wakamilifu hakuwepo kama huyo, ila bado alifiwa na watoto. Mali zilifanya nini? Sababu ni nini? Nasema sababu si kwamba alikuwa na dhambi yoyote. Sababu ni moja tu, shetani alimuonea wivu. Mungu atusaidie sana. Unajua, najibu swali la mtu hapa ambaye umekaa unasikiliza masomo, unasikiliza vizuri, mwingine yuko mbali anatuangalia, ni mcha Mungu mzuri, anajiuliza kwa nini mimi? Wakati naongelea vita, naongelea milima saba, wale ambao wamefuatilia masomo, nikwambia moja ya mlima ambao lazima tukamate kama wacha Mungu unaitwa elimu. Sawa sawa, eh? Na kuna watoto wanaozaliwa katika familia zetu ambao shetani akiwatazama tu namna hii anasema huyu anakwenda kuwa askari hatari wa upande wa Mungu. Na moja ya kitu ambacho kitamfanya awe askari mzuri ni shule yake anayosoma, elimu. Kwa hiyo mtoto anaanza kushambuliwa kielimu akiwa mdogo. Unashangaa kuna mtoto, nyie ni mashahidi, mnaona katika familia mbalimbali, mtoto mdogo innocent kabisa amepagawa na mapepo. Akiingia darasani hivi anajaribu kuangalia, haoni chochote. Unajiuliza huyu naye kakosa nini? Ni kwa sababu adui ameanza kumfuatilia tangu zamani, anamuona huyu mtu ni hatari kwake. Nisikilize, shetani hana shida na wewe, ila ana shida na kitu ambacho kiko ndani yako.
Hicho ndicho anakitafuta, anahitaji akichukue hicho. Lakini habari njema ni hii, aliye upande wetu ni mkuu kuliko wa kwao. Haleluya. Na suluhisho, tutakaa katika raha siku Yesu akimaliza hii vita kabisa. Nahitaji likae akilini mwako ili usijipe msongo. Mambo yakiwa magumu wakati mwingine, acha kujipa msongo, geuza, mwambie yule mwenye vita, mwambie vita ni ya kwako, shughulika, mimi amenishinda haya. Angalia mfano Abraham. Unaweza ukasema tu Abraham na Sara ni kwa jinsi gani walikosa mtoto kwa muda mrefu. Ilikuwa ni kusudio la Mungu. Na mimi naongea na watu ambao umechelewa kupata mtoto, funga mdomo wako, maana uelewi Mungu ana makusudi gani. Wakati mwingine mtoto ambaye anatakiwa apitie kwako ni chombo cha Mungu, na Mungu akipiga mahesabu yake anasema nikimleta sasa hivi ataharibiwa, bora nimcheleweshe, ili hata adui anayeangalia achanganyikiwe, ahisi kama nimeahirisha. Haleluya. Yaani ile akiona kama vile Mungu ameahirisha mimba, ile hajakaa sawa sawa, amezaliwa. Haleluya. Huyo Mungu ukielewa anavyotenda kazi, utampa heshima yake na utafunga mdomo wako. Ana utendaji wake ambao saa nyingine sisi hatuwezi kuuelewa. Kwanza ilikuwa kuwaje Abraham ambaye jina lake lina maana kadhaa, mojawapo ni mwanaume ambaye hawezi kuzalisha, alafu Sara ambaye pia mojawapo ya maana jina lake ni mwanamke tasa, yote vinachanganywa, wanakuja kuoana. Alafu Mungu anamtokea anamwambia nakutoa katika nchi yako, nenda katika nchi nyingine, na anakubali, anakwenda. Na Abraham anakuwa mkweli kwa Mungu pamoja na madhaifu yake ambayo tumeyataja taja hapa, lakini mojawapo ni mkweli kwa Mungu kweli kweli. Ukitaka Bwana atembee na wewe, kuwa mkweli katika maisha yako, wala usiwe na kona kona. Mungu anamwambia nitakubariki, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Jamaa akasema hapana, sikufanyii unafiki, nakwambia tu straight. Unaniambiaje kwamba nitakuwa taifa kubwa wakati anayerithi nyumba yangu ni huyu Eliazari? Mungu anamwambia katika uzao wako, kana kwamba anaambia sioni dalili yoyote. Tunamtumikia Mungu ambaye anaweza kutengeneza kitu kutokea sifuri. Hey. Anatembelewa, wanajadili, maana kama ni dawa wamekunywa zote, mizizi wamekunywa mpaka malkia wa siafu, lakini mimba imefanya nini? Halafu siku moja anapokea tu wageni wanakuja, jamaa kwa sababu ni kawaida yake kupokea wageni, ndio kawaida yake. Anawaona wageni, amesubiria siku ya wageni hapati, asipopata wageni hasikii vizuri. Akaona jioni jioni kuna watu wanapita, akawashawishi wakaingia kwa, akasema wachinjie. Alivyoanza kuangalia, sikia nikwambie mtoto wa Mungu uliyeko hapa, tafuta sana kuwa mtu wa karibu na Mungu ili uwe mtu wa rohoni, maana watu wa rohoni hutambuana rohoni. Alivyomuona anasema huyu mtu sio wa kawaida, chinja chinja. Wanapiga story, piga story kidogo, akagundua sio huyu sio wa kawaida, akaweka pale pale, sema Sara atakuwa na mimba. Alafu zama zile nyumba ilikuwa inagawanywa tu na kanguo fulani, kapazia tu fulani. Kwa hiyo mama akipika upande wa pili anasikia story, na lengo lao sio umbea, lengo lao ni ili asikie kama kuna mahitaji wageni wanataka. Kwa hiyo anajua tu Ibrahimu akifanya anajua hiyo ni juice, analeta. Sasa kwa bahati mbaya akasikia mazungumzo ambayo ameshindwa kuvumilia, ikabidi ajibu, huwezi kunielewa. Hey, mpaka uwe upande wa pili, alafu watu wanakusema wako hapa na wanafikiri haupo. Unaweza kujikuta hey, niko hapa nawasikia kila kitu hapa. Kuna vitoto nawe kuvifukuza vinaangalia mpira, ngambia ni nini mkasome, acheni kuangalia mpira. Na mimi niko ndani nafanya vitu vyangu, kumbe kinachungulia mpira kwenye mwanya wa mlango. Kakaenda kajamaa hakasomi kako hivi, na timu yake ndio ikafunga. Kakashindwa kuvumilia, go go go. Kumbe tulipomwambia aende kule yuko hapa sasa. Sara akajikuta tu akacheka. Unajua kicheko cha Sara kilikuwa ni kicheko cha kuwacheka wale vijana kwamba hawajui biology.
Kumbe Bwana anaunda kitu chake. Haleluya, haleluya. Anatengeneza kitu taratibu taratibu taratibu. Ibrahimu aliamini straight aliposikia tu yale maneno pale pale, baba wa imani, maana yake ni anaamini haraka. Katika Uislamu kuna maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja wapo alikuwa anaitwa Sayyidina Bakari Sadiki radhiallahu anhu. Huyu bwana, kisa cha kuitwa Abakari Sadiki ni kwa sababu yeye kila kitu mtume alichokuwa anasema, anasema sadakta. Wengine wote wanabisha, anasema sadakta, yaani na sadiki. Mtume akamwambia we ni Abakari Sadiki. Ibrahimu tungemuita Abakari Sadiki. Aliamini straight. Naweka tasfida sasa. Kitendo cha yeye kuamini tu, ukisoma Warumi kule mbele anaelezea vizuri habari hii. Alivyoamini tu, anasema mwili wake uliokuwa umekufa ukawa hai. Mama kwa sababu ya kicheko na kuto kusikiliza hakufufuka mwili. Msione mpaka yule mzee anaelekezwa upande ule wa pili. Imani yake ilifufua mwili wake dakika hizo hizo. Anayaona mambo ambayo hayakuwepo kana kwamba yapo. Akadhani kwamba kupitia Ishmaeli ahadi inatimia. Mungu anasema hapana, mpango wangu ni Isaka. Kwa nini Mungu haruhusu Ishmaeli? Vita hii inapitia kwa binadamu, ndio vyombo, ndio vifaa vinatumika. Mungu anasema siwezi kuachilia hivi hivi. Usije ukashangaa unakuta baadaye anazaliwa Isaka. Isaka anazaa watoto wengine wawili, lakini kuna kitu kinafanana katika familia. Na hii inasaidia watu ambao katika familia zenu mna vitu vinafanana kama laana za kurithi. Nikwambie, damu ya Yesu ina nguvu ya kuzivunja zote. Anakuja anamuoa Rebeka. Sawa sawa? Rebeka hakupata mtoto haraka. Mpaka jamaa akafunga na kuomba. Funga na kuomba tu, mapacha. Kuna mtu ananitazama hapa, Bwana amekuandalia mapacha. Alafu mapacha wanaanza kusumbuana tumboni. Mama huyu aliyeomba mimba apate na Bwana amempa, sasa hivi anaomba ombi lingine. Anasema bora nife kama mimba ni hivi, nilikuwa nasikia, lakini kama iko hivi bora nifanye nini? Vita inaendelea. Unasema inaendeleaje hapo? Anaingiliwa na roho ya utoaji mimba ili kale ambao kamelengwa kasitokeze kwenye maisha. Na Mungu anakuja kumpa majibu, anasema usifanye hayo mambo kwa sababu ndani yako kuna mataifa mangapi? Na yalivyo ndani hivyo hivyo tayari nimeshabagua. Paulo yuko straight, anasema sio kwa ajili ya yeye ambaye anataka, ila yeye aitaye, yaani Mungu. Kabla hawajatenda jema na baya, Mungu amekwisha kutamka mkubwa atamtumikia mdogo. Kwa tuache kumlaumu Esau wa watu huku. Achana lawama za Esau, ilishasemwa kabla. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa. Yaani hata tumlaumu, Mungu ametamka kabla hawajazaliwa. Nenda kaangalie kwa muda wako Warumi sura ya 9 na ya 10, utaisoma kwa muda wako. Kabla hawajazaliwa Mungu alishatamka, anasema mkubwa atamtumikia mdogo. Alafu anatumia lugha ngumu ya Kiebrania, anasema nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Amekosa nini na yuko tumboni katoto ka watu? Na wanagombania hapo mpaka saa ya kujifungua, ugomvi unaendelea. Huwezi kuelewa ile bifu unayoikuta inaendelea mpaka kwenye chakula, ilianzia tumboni. Na anatoka tumboni, Biblia inasema akatoka Esau. Mkunga anashtuka, anafikiri amemaliza, anasema Yakobo naye ametoka, amemshika mwenzake kisigino. Na hatujui huko ndani vilikuwa vinaongea nini. Huenda vinabishana, natoka mimi, wanasema natoka mimi. Natoka mimi, natoka mimi. Unapoona kuna kitabu Tuombe Mungu Kitoke, maana imekuwa changamoto kutoka, tunaendelea kupambana, naamini kitatoka kwa neema ya Bwana. Nimeelezea silaha 7 za kiroho. Ndugu zangu, tunakosea. Hakuna mtu anayekupiga vita we, hayupo. Ila ni roho iliyoko ndani ya mtu. Ndio sababu yule mtu hata kama akifa au kahamia eneo lingine ataibuka mwingine. Kama yule mtu ndo alikuwa shida, mbona ulipohamia kijiji kingine bado kuna wengine walikufanyia hayo hayo tena? Siku ukielewa haya utamwachia Bwana vita apambane. Haleluya. Kuzaliwa kwa Musa.
Ilikuwa sio swala rahisi kihivyo. Anatokea familia ambayo inakaa ukorofi ukorofi fulani hivi. Babu yake alikuwa jamaa mmoja mlaghai anaitwa Lawi. Alafu ndiye akafanywa katika familia yake wakatokea Walawi ambao wanakuja kuwaunganisha watu na Mungu. Hey. Nawaambia watu usione Mungu akiwa ameita wachungaji wanamtumikia. Yaani ukiona tu mtu ameitwa kuwa mchungaji, kuwa mwinjilisti, ameitwa kwenye hivyo vyeo hivyo, ameitwa hivyo. Usidhani kwamba yule mtu ni bora kuliko wewe. Mungu ameamua amlete karibu karibu na yeye. Ili akileta fujo hapa anaambia yeye. Maana Mungu anaona kwamba akimwacha kule. Hey. Lawi, mnamjua Lawi wewe? Akiwa na ndugu yake Simeon. Mtoto wa mfalme mmoja alimchukua dada yake anaitwa Dina. Mnakumbuka hiyo story eh? Mgogoro kwa sasa aolewe. Majamaa mawili tu yakakaa kikao. Makaka mawili. Yakasema hawa jamaa tutawakomoa. Hawawezi kuchukua dada yetu kienyeji yenyeji hivi. Wakaenda kwa shemeji yao. Wakamwambia bwana, si dada yetu unampenda masharti tunakupa ila utairiwe. Alafu sio wewe, wewe ni kiongozi, huwezi kutairiwa peke yako. Na wanaume wote. Akasema, hamna tabu, mbona rahisi hiyo? Mimi nakubali. Sema sasa wanaofanya hiyo kazi ni sisi, madokta ni sisi hawa. Makaka hawa. Wakafanya ile shughuli wakamaliza. Mpaka unajua kuna sana wafikiria wale jamaa. Hivi mna akili timamu, mnatahiriwa nchi nzima na nyinyi mnakubali. Wote siku hii. Simeoni na nani? Na Lawi. Wakaja wakawaua. Mpaka Yakobo anapewa taarifa, anaambia watoto wako wameua watu. Yakobo akasema nafsi yangu isiingie katika shauri lao. Yaani sibariki hicho kitendo hata kidogo. Sijawatuma hawa. Hapo anatokea Musa. Naomba Roho Mtakatifu akusaidie uelewe hiki kinachokwenda kusema. Shetani hajui mambo kama unavyofikiria, ila anaweza akahisi kinachoendelea. Anayejua kila kitu ni Mungu tu. Kwa mahesabu ya shetani alijua kabisa taifa la Israeli linakaribia miaka ya kutoka utumwani. Na mimi nakwambia chochote unachokipitia, shetani anaweza kuhisi, kudetect kwamba saa ya kutolewa kwako imefika. Na akitambua umekaribia kutolewa katika hayo mazingira, anaongeza mashambulizi, anabadilisha style. Alivyojua saa imekaribia na huenda Musa atazaliwa, sikia kauli ya Farao ni ya kishetani. Anasema hawa wanawake wa Kiisraeli, wa Kiebrania hawa, anasema watakapojifungua, mkiona wanajifungua watoto wa kiume muwaue. Lakini baadaye akashtuka, akifanya utafiti wake akagundua kuna watoto wa kiume wamezaliwa, akawaita wakunga. Mkataba wetu ni kwamba wakati mnawazalisha, mkigundua mtoto ni wa kiume ua. Imekuwaje mmeacha? Akasema sasa mzee, tukwambie hawa wanawake wa Kiebrania, ingekuwa leo tungesema ni kama wanawake wa Kikuria. Anasema kwa nini? Anasema ukichelewa tu ashazaa mwenyewe na kitovu amekata. Ukichelewa tu. Musa anazaliwa, vita haijaisha. Jamaa wanatembea nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Shida yao nini? Anasema watoto wa kiume tunawatafuta. Mama anamtunza mtoto wake, kakilia na kabembeleza, lakini kila anavyoendelea kukua kuna saa hafichiki tena. Na huenda siku moja hata akasikia kabisa askari wanapita na mtoto anaanza kulia, anabembeleza kabisa, wakapita kwa bahati. Huenda hata wakasikia, mbona tunasikia kama kuna mtoto? Tuambieni kuna mtoto hapa. Mama ametulia, hakuna mtoto hapa. Hakuna. Na yuko serious. Mwisho akasema siwezi kuficha tena. Sasa iko hivi, kufa lazima afanye nini? Afe. Ila sitaki kumuona mwanangu akifanya nini? Akifa. Tengeneza kasafina kake, peleka mto Naili. Lakini anamwambia dada yake, usiondoke hapa, angalia kama kuna tukio, maana huenda usiku ukiingia nije angalau nimnyonyeshe mwanangu. Na ghafla anashangaa wanakuja wale wale wauaji.
Nataka nikwambie kuna saa unaweza ukahisi Bwana amekuacha kwa kuwa unaona watesi wako kama vile wanakuja. Hajakuacha, ni staili yake ya kupambana. Wanaingia kwenye maji. Na waza tu Miriam akiwa anatazama pale ametulia, wasije wakamuona mtoto. Nyie vijana hamuelewi, enzi zetu kuna kufanya hivi. Mimi nilikuwa na tabu yangu nyumbani, mojawapo ya kesi zangu nyingi ilikuwa kukaanga mayai. Ndio kesi zangu kubwa kubwa, unakuta nimekaanga mayai, mama anahesabu mayai yake. Sasa unashangaa ile mama ametoka shamba tu anakuja hivi. Unamwona anapita ile eneo kuku anakotaga, unafanya hivi. Asije akahesabu. Maana akipiga tu moja, mbili, za kimeumana. Anaokota, anafungua. Mungu amepangilia kila kitu. Nilikuwa naongea na bwana mmoja, nadhani ni Kikoti. Nilikuwa naambia Kikoti leo hapa. Nikamwambia Kikoti, sikiliza. Kila kitu katika maisha yetu kipo kwenye ramani ya Mungu. Kimepangiliwa. Yaani ukiona kinatokea kimepangiliwa. Ilikuwa kuwaje aje binti Farao? Alafu ni mdada ambaye alikuwa anatafuta mtoto hajapata. Amefanyia ibada za miungu yote imeshindikana, mimba imegoma. Unaona jinsi ilivyo eh? Anamuona mtoto pale anasema, "Hey, miungu ya maji imenipa." Na anakachukua anakaita Moshe aliyeokotwa kutoka. Sikia, Mungu kuna saa katika hii vita, kuna saa Mungu anafanya ubabe mpaka nasikia kumshangilia kwa kelele. Ngoja nikwambie ubabe wake. Farao ana mpango wa kuua wazaliwa wa kwanza. Tuko sawa sawa eh? Yaani Mungu ni mbabe kwa kweli, kwa hapa tu hapa. Alifanya kavita katamu sana. Farao mkakati wake ni kuua wazaliwa wa kwanza. Alafu ubabe wa Mungu vitani unaonekana. Huyu huyu ambaye unataka kumuua ndiye nakuletea, unamlea na hujui ni yeye. Utamlea na hutajua kwamba ni nani? Ni yeye. Sikia, kuna mahali ukiona Mungu hajakufikisha, sio kwamba hawezi, ila ameamua akufiche, maana kuna adui anakusubiria. Nakuficha hapa kwanza mpaka nimalize zoezi langu, nakuficha hapa kwanza. Kuna watu mko hapa mlifeli mitihani, sio kwamba Mungu anakuchukia, alikuwa anakuchelewesha ili usiwahi mahala fulani. Na hawa hawa ndio wanaokutunza hawa hawa. Na kuna sana kuacha unakuwa nao hao hao, lakini anakuzuia. Sikiliza maneno ya Mungu anavyosema. Mungu anasema ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Anasema hivi, si kwamba nitakuzuia usiingie kwenye maji. Kuna saa nitaacha kabisa, mafuriko yatakuja, na kuna saa nitaacha, kelele zitakuja na utaingia, lakini ukipita katikati ya maji mengi wewe huchukuliwi. Mungu, inakuwaje? Naona kuna moto mbele yangu, niepushie moto. Unashangaa moto unakuja. Unafunga na kuomba, Baba naona moto, kuna balaa linakuja kabisa. Unafunga na kuomba, moto bado unakuja. Mungu anakuambia sikiliza, usikariri, sio kila unachoomba mimi ninakupatia. Mimi sikupi unachotaka, ila mimi nakupa ambacho kinatakiwa kiwe chako. Kuna saa unaweza ukaomba kitu kumbe sio saizi yako, lakini kwa habari ni hivi, acha huo moto uje, ila ahadi yangu iko pale pale. Utapita kwenye moto ila hautakuunguza. Kinyume chake utaunguza kamba ambazo zimekufunga. Haleluya, haleluya. Angalia fungu letu kuu ambalo tumesomewa, Samueli wa kwanza 17:47. Anasema, nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Wewe andika tu, mimi nakusimulia alafu utaenda kusoma kwa kina baadaye. Sasa hivi wewe nataka unitazame. Sikia. Goliath tunamjua kidogo sana. Tunasoma kidogo sana. Lakini nataka leo kidogo akili yako nifungue kidogo tu toke nje ya box. Yale majamaa karibia yote inaaminika alikuwa ni viumbe ambao ni hybrid. Walikuwa na vidole 6. Mmoja wapo ambaye ni maarufu kwenye Biblia alikuwa anaitwa Ogu.
Kulikuwa na familia kadhaa za majitu makubwa duniani ambao wanathiolojia wengi baadhi wanasema walikuwa si viumbe wa kawaida. Mmoja walikuwa wanaitwa wana wa Anaki. Mnakumbuka habari zao eh? Ni Ananax, ni familia mojawapo. Familia nyingine ilikuwa inaitwa Warefai na wanatokea Goliath. Na walikuwa wanaabudu miungu ya kwao, walikuwa na miungu yao kabisa. Ndio sababu ukisoma hiki kisa unasikia Goliati akamlaani Daudi kwa miungu yao. Ingekuwa ni leo tunikisema hivi akamloga. Sasa shida yako iko hivi, wewe unapoona adui anakushambulia kwa uchawi unalalamika. Kamsome Daudi. Daudi kuna mahali anasema sitataja majina ya miungu yao katika midomo yangu. Na wewe pale unapiga story, wachawi wanafanya hivi, wachawi wanafanya, unavyoendelea kuwataja kwenye nyumba yako ndipo unawavuta. Hujanielewa? Jaza vinywa vyako pale nyumbani maneno ya Mungu. Ongea habari za ushindi wa malaika na nguvu zao. Nenda kamwangalie Daudi anavyopigana. Amefika pale, jambo la kwanza anauliza maswali pale. Yaani alikuwa anakereka, anasema wote mnasikia matusi hapa, matusi, anatukana huyu Mfilisti tena asiyetahiriwa. Unajua hiyo sentence asiyetahiriwa maana yake ni kwamba hana nguvu za kimungu, sio msafi, ni mchafu huyu, najisi huyu. Kwa hatuwezi kumwogopa. Anasema wote mmemwacha, anasema wewe wewe. Nani amsogelee? Habari zikaenda kwa Sauli. Awamu hii Sauli amemsahau Daudi wakati ndiye alikuwa anamtoa mapepo. Usijisikie vibaya watu wakijidai wamekusahau hata kama waliwasaidia. Wewe sio wa kwanza, usijisikie vibaya. Wakati mwingine Mungu anaruhusu yatokee ili uendelee kunyenyekea. Anafika pale anamtazama bwana mdogo, akamsikiliza. Maneno yakaanza. Ya kwanza anamwambia, wewe utaweza kumpiga huyu mwenzako, amekuwa mpiganaji tangu ujana wake. Ndio wewe ambao unawaza kuwekeza mahali, unaambia utaweza kupambana na wafanyabiashara wa Kariakoo, wewe wamekuwa hapo tangu zamani. Wewe acha maneno mengi. Kama Mungu ameweka njozi ya kibiashara ndani yako, nenda kaifanyie kazi. Haleluya. Anafika mbele ya Goliati, wanatazamana. Goliati anaanza kumlaani Daudi kwa miungu yao. Na mimi mnisikilize watoto wa Mungu hapa, akili yenu iamke, muache kuonewa. Mmeonewa vya kutosha. Saa imefika, lazima tupige vita vya Bwana kwa utukufu wa Bwana. Kuna nguvu katika maneno. Watu wa kompyuta wanajua kuna code za kompyuta, codes. Watu ambao wanatengeneza masuala ya hizi application za simu wanajua kuna code, na anajua akichanganya hii akichanganya na hii inatoa kitu hiki, aikosea hapa akitokei. Maneno yana nguvu, maneno ni halisi, maneno yanatengeneza vitu. Yesu anasema kwa maneno yako utahesabiwa haki, kwa maneno yako utahukumiwa, na kila mtu atatoa hesabu ya maneno aliyoyatoa. Jamaa akaanza kutumia nguvu ya maneno. Anasema, anamwangalia Daudi, anasema yaani wewe leo nitakushughulikia. Akatukana, akatumia miungu yake. Ni kama we leo unaamka nyumbani kwako unakuta irizi mlangoni, unasikia bundi, sijui unasikia vitu gani, visikutishe. Hiyo ni miungu ya Filisti. Sikia majibu ya Daudi. Anajibu, anamwambia wewe unanijia mimi na fumo na mkuki, mimi nimekujia hapa kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Ndipo katika mlolongo wote ndipo anakuja fungu la 47, anasema na jamii yote ya watu, anasema leo nitakutandika na jamii yote ya watu watajua. Sikiliza, anasema nao jamii ya watu wote wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga, kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Kuna mtu yuko hapa ukimwambia kachangamkie fursa, anasema sina mtaji. Maana nafikiri kwamba ili uweze kufanikiwa lazima uwe na mtaji. Nenda kamwangalie Jonathan. Jonathan ambaye alikuwa ni rafiki wa Daudi. Naye alikuwa na imani hii Jonathan. Bwana haokoi kwa wingi. Wala shida iko hivi. Unataka uanzishe biashara ili watu wakuinue wewe. Ile biashara inatakiwa ionekane ili kila wakiangalia tu biashara wanasema amefanikiwaje? Anakuambia njoo njoo njoo. Unaona hii biashara hii? Bwana. Bwana alifanya fanyaje? Anasema amenitoa mbali. Huna habari wewe. Hujui tu.
Ilikuwa kuwaje sasa? Natokea familia maskini sana. Na hii nawatangazia wote mlioko hapa. Kila familia maskini inaye mmoja ambaye ameandaliwa na Mungu kuwatoa katika umaskini. Kila familia inaye mmoja, kila familia inaye. Kila familia ina huyo mtu. Nendeni mkachunguze familia zote, kila familia, haijalishi mko duni kiasi gani, katika watoto mliozaliwa kuna mmoja yuko pale. Bwana anasema huyu ndiye nitakayemtumia huyu. Huyu. Na wewe ukifanikiwa usisahau ndugu zako. Haleluya. Natamani kila mmoja angekuwa na wivu wa Bwana ndani ya moyo wake, ambao anasema nahitaji kufanikiwa sio kwa ajili yangu, kwa ajili ya Bwana. Kila mmoja. Hey. Mimi nina hobi ya magari. Mama Urio anajua napenda magari sana. Ni hobi yangu, napenda magari sana. Lakini na mimi namuomba Mungu. Wakati nilimuomba Mungu anipe aina fulani ya gari, hakunipa kwa wakati ule. Alikuja kunipa baadaye kabisa, na niliona wakati alionipa ulikuwa sahihi kwa ajili ya kazi yake. Kumbe wakati ule nilikuwa nahitaji gari kwa ajili ya luxury. Usinajua ujana nao. Kuna saa unatamani kuzibua exhaust. Ili wasikie tu hiyo hapo hiyo. Sikilizeni ndugu zangu mlioko hapa. Anayewahubiri hapa sio malaika, ni mtu binadamu kama ninyi. Hiki ninachokuambia ni uhalisia wa maisha. Hadi siku Mungu aliponifundisha na mimi kwenye shule yake kwamba wewe nisikilize, sikupi vitu kwa ajili yako, nakupa kwa ajili yangu, ili hata siku vikishambuliwa acha nipambane, maana ni mali yangu mimi. Haleluya, haleluya. Vingine nitavisema siku Bwana akiniruhusu, na nyamaza moyoni. Ila huyu Mungu nampenda kuliko unavyofikiria wewe. Yaani huwezi kunitenganisha na yeye hata kama ufanye kitu gani. Yaani nampenda kwa shida na kwa raha. Yaani mimi sio yule ambaye unampenda Mungu kwa sababu amenibariki. Hapana. Mimi amenitoa mbali sana. Amenitoa from zero. Kwa hiyo nikwambia kwamba anafaa kutumainiwa, sikupi story na kuambia uhalisia. Usinione mimi hapa ninavyoongea na wewe. Mimi nilishindwa kuendelea na masomo form 2 kwa sababu ya kukosa ada. Nikaenda kutafuta huko kwa njia nyingine, na Bwana akaninidhamisha huko huko, akanifundisha kweli kweli, na nikarudi. Niliporudi shuleni naambiwa rudia darasa, nikakataa. Mwalimu akaniambia hakuna, sitaki zero hapa. Nikamwambia lakini mimi wenzangu wako mbele hapa. Akaniambia sasa nikwambie, wenzako wako mbele lakini wewe ulirudi nyuma. Kwa hiyo hakuna ujanja. Nikamwambia sirudi. Akaniambia haya, endelea, songa mbele, lakini sitaki sifuri. Akaniambia straight, sitakusajili kama school candidate, maana najua huwezi kutoboa mitihani. Wewe mwaka mzima huko nje ya shule, wenzako wamesonga mbele na wewe unakuja. Nikamwambia na mimi sirudi. Wewe usiombe kubishiwa na mtu mfupi, hutoboi. Akigoma amegoma. Mpaka hivi ninavyoongea na wewe, namba yangu ya mtihani wa form 4 sio S, ni P. Nilifanya kama private candidate. Na hiyo ndo nakwambia mitihani yao inamakiwa kwa ugumu, sio? Nikasema huko huko. Na alinigomea kunisainia yeye private candidate. Mwalimu aligoma, akaniambia nimekwambia hukunisikiliza, sita saini. Nikaenda kusainiwa na mtu mwingine kabisa. Na Mungu anaandaa kila kitu kwenye ramani yake hivi. Aliyeniambia, aliyenipa nguvu ya kukomaa sana ni Singo. Singo akaniambia sikiliza, nenda ukafanyie mtihani Same Sekondari, acha ujinga. Nikafika Same Sekondari nakuta headmaster wanaongea ndani. Niko tu nje nimetulia namna hii. Headmaster wa Same Sekondari akasema, aliyeko hapo nje ambaye anasikiliza wazee wakiongea nani? Nikamwambia ni mimi, sema ingia. Nikaingia, unajua headmaster eh? Kufika ndani nimetulia.
Kama sasa hivi niko hivi, wakati huo nilikuwaje? Niko hapo nimetulia. Una shida gani? Nikamwambia nataka kufanya mitihani hapa. Mitihani gani? Nikamwambia private candidate. Wewe unaitwa nani? Nikamwambia David Mbaga. Ile nasema tu vile. Mwenzake wa pili anajibu hapa. Kumbe wote wawili ni maheadmaster. Huyu ni wa shule nyingine amekuja kuongea na mwenzake, anasema bwana mdogo acha utani. Umesema unaitwa nani? Nikamwambia David Mbaga. Akasema unachukua jina langu? Nikamwambia hapana, hilo ni la kwangu. Asema basi na mimi ni David Mbaga. Akamwambia headmaster wa Same, msainie huyu, atakuwa ndugu yangu huyu. Akasaini akamaliza. Ile amemaliza, naingiza fomu yangu kwenye bahasha, safari. Siamini macho yangu. Nikafika sehemu nikasimama, nikatoa tena. Nikaisoma. Nikagundua hakujaza kituo. Nikajaza kituo cha kule kule nilipokuwa. Sikia nikwambie. Nisikilize vizuri. Mtihani wangu wa form 4 nina F hii moja tu. Moja. Na hata wewe unajua ni ya nini. Na lile somo ni zuri sana unajua, eh? Ila inategemea mwalimu. Ndio sababu nikikutana na vijana waliokata tamaa, naambia kaa chini, tulia. Mimi na wewe tunaongea lugha inayofanana. Ukiongea na mtu ambaye alienda straight, hamtaelewana. Atakuona huna akili. Atakuona hauko sawa sawa. Lakini nisikilize mimi. Mimi nilikuwa kama wewe. Sija kusimulia mambo ya chuo, sikupita kiulaini. Hakuna. Sikia. Kuna kanuni moja kwenye maisha. Changamoto unazopitia hazikuhusu. Ni za yeye huyo hapo juu. Mwachie. Hiyo vita ni ya kwake. Akigundua kwenye familia yako, inamaanisha kwa wale wakubwa mlioko hapa sasa, kwamba kuna kitu kinatengenezwa kwenye ndoa yako, atapiga ndoa. Usije ukalemaa ukasema sasa mimi nimechoka. Vita ni ya Bwana. Mwambie Bwana shughulika nayo. Mimi siwezi. Bwana atashughulika, ila tu na kuomba usije ukatamka maneno ya kushindwa. Oh, mimi naona sasa kwetu ni balaa tu, hatoboi mtu. Yani mmoja anasema yani kwetu hata uze dhahabu hutokezi. Nikamwambia kanusha haraka sana, sema hivi, kwetu hata uze mchanga unanunuliwa. Daudi akamwambia mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Kaangalie, sikia. Daudi hakutaja habari ya Goliath na urefu wake. Sioni Daudi akianalyze kwamba futi sijui upanga. Shida yako wewe una analyze sana matatizo, unaenda kwa kina. Hapa maumivu yaliyoko hapa, ngoja niende Google nione upande huu kuna nini. Unaingia Google ini, basi. Sikia, usije ukadhani ya kwamba labda ninayeongea na wewe sipambani na mambo. No, mi niko duniani bado sijafika huko, ila nikwambie siri ni moja tu. Nimejifunza hata kama changamoto iwe kubwa kiasi gani, nikipiga magoti nikiomba, huwa sipendi kuiongelea kwenye magoti. Na ile hali ya kibinadamu inakutamanisha kwenye maombi uongee shida. Ndio ni asili yetu, ndivyo tulivyo. Upige magoti unasema, Mungu, sasa mimi nitafanyaje? Baba, ona walivyonifanyia. Kama fulani nilimsaidia kabisa, akala hela zote baba. Unaona jinsi inavyokuwa eh? Sasa mimi sera yangu ni moja tu.
Kila ikija, kile kitu kija akilini, kwa sababu katika ulimwengu wa roho ni kwamba kile kinachokuja akilini ni halisi. Kwa hiyo ukiongea nacho kinakusikia. Ha? Kaangalie maandiko, utauambia mlima. Kwa mimi nikipiga magoti tu, ile ikija ada za watoto, ile ikija sijui kitu gani. Hata mimi naumwa pia, usije ukafikiri siumwi kabisa. Mimi niliwahi kuugua ili jicho unaloliona hapa. Serious, lilikuwa nivae miwani. Lilikuwa halina uwezo wa kutawala mwanga. Ilikuwa nikiongea kama hivi, hizi taa zikinimulika namna hii, napata maumivu ya nerve makali sana. Na yale maumivu hata Panado haisikii. Serious kabisa. Lakini na mimi nilijaribiwa hivyo, ukipiga magoti ya Mungu. Yaani mimi nakutumikia kabisa kabisa, alafu jicho linauma sasa. Sasa mimi nitahubirije watu sasa? Hakuna kitu kama nikipiga magoti iko namna hii, naongea na jicho. Niliambia jicho, sikiliza nikwambie. Ninaye baba. Jicho, taarifa nayokupa, baba ndiye aliyekuumba. Neva, nakuambia si unauma hapo, nakupa tu taarifa uelewe kwamba huyo aliyeko juu ana nguvu kuliko wewe. Na baada ya hapo nikishaiambia juu ya ukuu wa Mungu, na mimi nakwambia kanuni hii ichukue. Usihangaike kuongea habari ya shida zako, ila yaambie matatizo yako ukubwa wa Mungu wako. Nikishamaliza, nina sera moja inayofuata baada ya hapo. Kazi yangu ni kushukuru kwa kuwa mambo yote katika imani yapo. Kwa sina ile habari ya kusema nitapona, achana na hiyo habari. Unaendelea kupeleka uponyaji wako mbele. Kuna siku nitapona. Malaika wanasema, kumbe atapona, basi ngoja tusogeze kule mbele tushughulike na vingine sasa hivi hapa. Mimi ni rahisi tu, nikishamaliza pale nasema Mungu asante kwa uponyaji. Unaweza ukasema, je, ikitokea hujapona inakuwaje? Hainihusu. Kwani hiyo kazi ni ya kwangu? Mimi naponya watu? Si yeye yumo anashughulika nayo. Haleluya. Anaweza asifanye sasa hivi hapa, akafanya baada ya dakika 20 zijazo, na atabaki kuwa Mungu. Vita sio ya kwako, vita ni ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Nakwenda kumalizia katika vitu ambavyo vilikuwa vinanichanganya mimi sana zamani, wakati nimeanza huduma ya kichungaji. Nilikuwa namuuliza Mungu maswali, inakuwaje nikutumikie alafu hapo kwenye huduma yako hiyo hiyo nipigwe mawe? Mungu, mimi sikuelewi. Kwa sababu najua kuna watu wako kule wanavuta bangi, wana maisha yao na wako vizuri, hawana misongo kama ambayo mimi naipata hapa. Hii habari mimi Mungu sikuelewi. Siku moja tu wakati nimeomba kwa machozi kabisa, nina mashambulizi na mishale mingi, nikapiga magoti nikamwambia Mungu, sasa iko hivi, siendelei na hii kazi. Maana kama ina mishale kiasi hiki na sifanyi biashara zangu, ni ya kwako wewe, alafu napigwa hivi, sitaki. Acha unafiki kwa Mungu, mwambie ukweli. Nikampa ishara moja, na usiige. Maana kuna watu hapa kazi kuiga ishara za watu. Oh, ngoja niweke mbegu mbili hapa, kopo la Asha, ili la Ashura na ili la Esther. Itakaloota ndio yeye. Pastor Semba anauliza, umekuwa ni nani agriculture? Nikamwambia Mungu hivi, kwa kuwa nimechoka na nimefika mwisho, nafungua Biblia yako hii. Nataka useme na mimi kupitia hapo. Sitaki cha sauti ya akilini, najua unatumia hiyo, ila hiyo kwa leo sitaki. Kwa sababu unaweza ikawa tu ni hisia zangu nikahisi ni wewe. Ila awamu hii ni neno lako. Kufungua pop story ya kwanza ambayo niliiona. Nikaangalia nikasema hapana, nikafunga tena. Nikasema hizi karatasi itakuwa tu huenda zimeshikana. Nikafungua mara ya pili, pop, pale sura ile ile. Nikafanya Biblia hivi, unaelewa hicho ninachokuambia eh? Mara ya ngapi? Ya tatu. Nikafungua iko pale pale. Nikasema ngoja niisome. Mungu anaongea nini hapa? Nilichokuta ni hiki. Nikakuta story ya Paulo. Wameenda kuhubiri maeneo ya Wagiriki. Binti mmoja mwenye pepo akawa anasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Paulo amenyamaza. Siku nyingine akasema, Paulo akageuka akasema Umtoke na usimuingie tena. Alivyotoka tu pop, wale mabwana zake wale wakafungua kesi. Waliofungua kesi, Paulo akapelekwa wapi? Gerezani. Ameiba cha mtu. Kosa lake ni nini? Kutoa pepo. Yaani kosa ni kutoa pepo. Jamaa akafungwa na mijeledi. Wakati nasoma ile nasikia kama sauti inanisemesha moyoni kwamba wewe sio wa kwanza, mwenzio hakukimbia. Na mimi ninawaambia kuna watu mko hapa, anakuambia nilipounga mkono kazi za kanisa ndipo niliona biashara inashambuliwa sana, kwa hiyo sitoi sadaka tena. Unachemsha. Acha hiyo tabia. Vita sio ya kwako, vita ni ya Bwana. Kuanzia leo mdomo wako na utamke ushindi. Usiongee habari za maadui zako sana, ongea habari za Mungu wako mwenye nguvu. Ukielewa vita hii sio ya kwako, ni ya Bwana, hakuna kitakachokutisha. Acheni habari ya kuacha kanisa kwa sababu umesemwa. Siendi kusali tena. Nini? Wananisema. Wao ndio wenye kanisa. Siimbi tena kwaya. Ehe, kwa nini? Hawajafanya hivi na hivi. Mwingine anasema sikanyagi kanisani maana wakati naumwa hawakuja kuniona. Na mimi nakwambia kama una akili timamu ungemwambia Mungu nakushukuru hawakuja kuniona Baba, asante. Maana kuna wengine Mungu aliwazuia, maana wangekuja hapo wangekuongezea balaa. Anakutazama hivi anasema umetubu dhambi zote. Yaani anataka kuambia unaondoka sasa. Tusimame. Vita ni ya nani? Ni ya Bwana. Usije ukaingilia mambo ya Bwana, acha Bwana atende. Tuombe. Yesu, nakutukuza kwa kuwa leo umetufungua macho. Vita ni ya kwako. Na sisi kuanzia sasa tunatulia kama ulivyomwambia Musa, waambie wanyamaze kimya, nao wataona ukombozi. Tumeongea sana, tumejaribu mbinu zetu, tumekwama, tumerudi kwako. Kwa kuwa kuna mtoto wako yuko hapa, umekusudia akafanye kitu fulani, vita ni ya kwako. Ulivyomfikisha Musa, mfikishe na yeye. Ulivyomfikisha taifa la Israeli hadi Kanani, mfikishe na yeye. Uliyekusudia kumbariki kiuchumi, fanya hivyo kwa utukufu wako. Vita ni ya kwako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.